Sauti Therapy.
J J J J J. Mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana studio za Roc TV.
Amen.
Ni mara yako ya kwanza kufika hapa?
Naweza nikasema sio mara ya kwanza.
Mara ya ngapi, Joe?
Yaani hivi ni studio au ni
Nazungumzia studio ya Roc TV.
studio ndo mara ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza.
Yeah.
Hicho ndo nilikuwa namaanisha.
Yeah, hii ni mara ya kwanza.
Karibu sana.
Amen.
Mtazamaji anatamani kufahamu majina yako. Yule ambaye hakufahamu lakini.
Kwa majina naitwa Joshua Cleopa Simule. Joshua Cleopa Simule.
Joshua Cleopa Simule.
Cleopa Simule. Yeah.
Majina ya Kiafrika kabisa. Sasa ile ya Simule.
Yeah.
Watu wanakuita Josh, hiyo ni AKA au ni kitu gani?
Ni kifupi cha jina.
Josh.
Yeah.
Na umeamua kuiofficialize na sababu nimeona hata kwenye account yako ya YouTube.
Yeah.
Andika Josh.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Tuanze kwanza hapo. Kabila. Kabila gani?
Kabila langu. Kabila langu mimi ni Mgogo.
Mgogo.
Yeah.
Hey, kwa mara ya kwanza sasa tunaongea na Mgogo, maana tulikuwa tunaongea na watu wa Mbeya sana. Mimi nimefanya interview na watu wengi sana wa Mbeya na watu wachache kidogo wa Kigoma.
Okay.
Nikawa natamani sasa hivi kweli ya makabila mengine, ila Wagogo wenyewe ni waimbaji.
Sana.
Mbona unaimba sana wewe?
Wagogo yani ni waimbaji. Ukifuatilia vizuri utakuta Wagogo ni waimbaji. Wanaimba sana pentatonics.
Pentatonics.
And pentatonic I mean.
Kwa wale malayman tunazungumza nini hapo? Pentatonics ni kitu gani?
Sijui niwekaje. Hivyo hivyo yani sijui niwekaje, hata sijajua nielezaje, ila ni pentatonic. Yani kuna sielewi niwekaje. Sielewi niwekaje.
Hiyo ni lugha ya kitaalamu sana.
Yeah.
Okay.
Yani ni ya kitaalamu ila inaelezeka, ila sijajua nielezaje yani. Yeah.
Jinsi ya kuelezea. Mfano, ukitaka kuelezea kabisa katika ile lugha ya kawaida, yani mtu ambaye haelewi, unaweza ukasemaje? Inawezekana hicho utakachokizungumza kwa mtu ambaye amesomea muziki labda pentatonics, ataona labda ni Joshua hapo mbona kama ametudanganya, lakini mtu ambaye haelewi chochote unaweza kumwambia hicho ni kinini?
Labda nifanye maybe labda wanavofanya.
Fanya. Demonstrate. Okay.
Au tufanye hivi, brother apige pentatonic.
Okay. Piga.
Yani labda scale yote ya pentatonic au kitu chochote cha pentatonic.
Okay. Okay.
Something like that kama sisi unaelewa?
Oh, kumbe hiyo ndio pentatonics.
Yeah.
Imekaa traditional sana.
Yeah, yani ndo
Kumbe hivyo vitu hata watu wa nje wanaimbaga.
watu wa nje wanaimba.
Ila huku nafikiri tukiimba yoga ina sound Kiafrika sana, inakuwa nzuri.
Huku kwetu ina sound kikwetu.
Okay. Mungu akubariki sana.
Amen.
Bana, nimezungukia bwana kwenye akaunti yako ya YouTube. Akaunti yako bwana Josh ina video moja tu. Alafu ina audio moja. Video moja ina kama mwaka mmoja, imeeneza mwaka mmoja tangu itoke.
Mwaka mmoja. Yeah.
Umefanya na Paul Clement. Au ulikuwa uko peke yako?
Ile ya kwangu mimi ni Ponye na mimi, yeah.
Niponye na mimi.
Iko peke yangu.
Ulikuwa uko peke yako. Ulifanya kwenye event ya Paul. Kwa ulipata platform.
Event ya Brother Paul. Yeah.
Inakaribia views sasa hivi 33K.
Yeah.
Na audio ambayo umetoa kama ina 3, ni kama ina miezi 6.
Yeah.
Ina kama 3.989 hivi.
Something like that, yeah. Yeah. Kweli nafuatilia.
Nataka kujua sasa hapo kitaalamu kwamba kwa nini video moja tu mwaka mzima na audio moja miezi 6?
Okay.
Unataka kuniambia changamoto ni changamoto za kiuchumi zinafanya Josh asiweke video zingine, au ni plani ulionayo kwamba mimi na plan, yani ni plan uliojiwekea?
Kiukweli sio changamoto za kiuchumi wala sio niseme kwamba nimeweka mkakati kwamba kwa siku fulani ndo nitafanya kitu fulani. Na ila kwa sasa hivi ninachokifanya ni ikitokea nimepata nafasi au nimeamua kupanga kitu kukifanya. Mfano kama nimepewa nyimbo au nimefanya nini. Nyimbo ninazo nyingi, ila nazingatiaga sana zile nyimbo za siku na wakati. Yani mfano kama nimepewa nafanya.
Okay.
Yani kama inatakiwa nifanye nafanya, kama sifanyi sifanyi. Ikitokea imetokea mtu anataka kuni like sponsor na nini, fanya kitu fulani show, mbona unaweza, I do it. That's the way I do it.
Okay.
Ila sijaweka tuseme kwamba kwa mkakati ila kuna wakati utafika nitaweka mikakati yote kwamba hii nyimbo itatoka mwaka huu, na hii nyimbo itatoka mwaka huu.
Okay. Nilichokuwa ulivyoanza kunijibu pale nilifahamu unamaanisha kwamba wewe unatoa nani nyimbo, unapewa nyimbo ya wakati. Nikajua kama labda unamsikiliza sana roho tu. Kama kuna nyimbo itatoka unatoa. Kumbe kwa unamaanisha kama kuna mtu anaweza akaamua kusupport unatoa. Au sijakuelewa vizuri?
Yani labda nielezee vizuri.
Nafanya kile ambacho kinakuja kwa wakati. Hicho ni kitu cha wakati. Ikatokea nimepata kufanya, nafanya. Ila kitu nitakachokifanya ni cha wakati. Yaani niseme kama nina nyimbo nyingi, kama hapa nakwambia nina nyimbo nyingi nimeandika. Ila ikatokea dada akasema labda Joshua, njoo.
Okay.
Siwezi nikachagua tu nyimbo yote nikaenda nikafanya.
Okay.
Nitaichagua ile nyimbo
Okay.
ya wakati huu. Na mfano asipotokea, basi mimi nitapanga nifanye nyimbo itoke.
Hapo nimekuelewa kwamba una nyimbo nyingi.
Nina nyimbo nyingi.
Inategemea wakati huo umepata, na lazima utoe nyimbo ambayo unaendana na wakati huo
Yeah. So kwa sababu so wakati, so mwenendo wa majira ya kwamba sasa hivi sijui kuna kitu fulani kwa ndo niingie it's more into the Holy Spirit.
wa majira. Yeah. Spiritual sana.
Yeah, that's the thing.
Hapo sasa nimekuelewa kwamba ukizungumzia wakati unamaanisha kwamba unatoa ile nyimbo ule muda sahihi ambao Mungu anaona.
Yeah. Anaona hichi ndo kitu cha kutoka sasa hivi.
Sasa hiyo ndo nilikuwa natafuta.
That's the thing.
I was confused. Nilikuwa nasema anamaanisha nini hapa na nini na nini.
Okay.
Mungu akubariki bwana.
Amen.
Nimejaribu kuangalia, mimi nimeanza kukufahamu kwa mbali. Sije kukaa nikaongea nawe. Nafikiri leo ni mara ya kwanza.
Yeah.
Uongo uongo.
Ni kweli. Ni kweli.
Nimeanza kufahamu kwenye cover, ulifanya cover fulani na namba 1, yes.
Namba 1.
Pale ndo nilianza kukuona kwenye ile cover ukiwa na nani, Gideon.
Yeah. Gideon, yeah.
Yule kwanza Gideon ni nani yako?
Gideon ni mtoto wa dada yangu, ananiita mimi uncle.
Anakuita wewe uncle.
Yeah.
Kwa hiyo ni familia.
Yeah, familia kabisa.
Afu kwa nini kwenu mnaimba wote? Nasikia hadi mna bendi ya familia, ni kweli? Hiyo kitu ipo wewe kabisa.
Hii ni kweli ipo.
Inaitwaje?
Divine Music.
Divine Music.
Yeah. Ninaendeshwa na kaka yetu anaitwa Harun.
Harun.
Harun Cleopa Simule.
Kwa that is a family thing.
Yeah, family thing. Though kuna watu sometimes tunawashirikisha, ila it's a family thing.
Kabisa.
Yeah.
Na unataka kuniambia inspiration yenyewe yote kuwa waimbaji anaweza akawa ni sababu nimesikia pia, nilikuwa nafuatilia nikasikia samani labda naweza nikawa nakukumbusha vitu vingine. Lakini nisikia mama alikuwa anaimba sana.
Sana.
Nasikia alikuwa anaimba, yani alikuwa mwimbaji.
Yeah.
Hebu nielezee, inawezekana ndio hichi kitu mmekipata kwake.
Mama na baba wote ni waimbaji.
Wote hadi mzee.
Wote ni waimbaji. Hadi mzee. Na wao walikutana, yani kuanza relationship ilitokana kwenye kwaya. Hizi kwaya kukutana ndio hivyo ikawa. Ilivyokuwa mama ni Mnyakyusa, baba ni Mgogo.
Okay.
Kwa mama alijizitika sana kuliko baba. Zote ni waimbaji. Baba anapenda vitu vizuri vya muziki na nini, ila mama sasa ndo alijiweka kabisa kwenye kuimba.
Okay.
Kwa hiyo ndo alikuwa anatufundisha sometimes nyimbo. Na babangu alikuwa mwalimu wa praise, alikuwa anatusimamia kanisa ambayo tulikuwa OHM hapo.
Okay.
Kwa Pastor Nteba, baba ndo alikuwa kiongozi mkuu.
Wa kundi. Kwa hiyo mambo yametokea kwenye familia.
Yeah, kwenye familia.
Kwa mzee alikuwa anapiga zake muziki pale.
Sio kwamba napiga, yeye nasimamia tu vocal na yeah.
Yeah. Vocal. Kwa mambo ya vocal yametokea huko.
Yeah.
Kwa alikuwa mwalimu na mama akawa anaimba, ana lead lead pale, nani.
Yeah.
Kwa vitu bwana.
Sure.
Unatamani siku moja na Mungu akikubariki wewe labda mwimbaji.
Yeah. Hapana, kwa yani sijalenga kwenye mwimbaji, ila yoyote Bwana atakayenipa huyo.
Afu acha kuwa unaongea kwa hekima sana bwana Joe.
Hamna ni ndio.
Yaani Joe hekima imekuwa nyingi.
Hamna, yoyote atakayenipa ni huyo. Ila sijawahi kupataga picha ya kusema nitakuwa na mke ambaye anaimba.
Okay.
Sijawahi kabisa.
Kabisa. Kabla hatujala muda wa watazamaji, natamani kuuliza hili swali la mwisho.
Okay.
Lakini inawezekana likawa ni la majonzi kidogo. Lakini I want you to tell me because kuna experience fulani nataka kuijua.
Okay.
Na inawezekana kuna watu wanakufuatilia wengi. Hicho ndio kitu mimi nimefuatilia, najua. Nakufuatilia wengi. Some of them wanaweza wakatamani kujua. Inawezekana wanakuona Joe unaimba, hawajajua umevumilia vitu vingapi kwenye maisha. Inawezekana wakikuona kuona mdogo.
Yeah.
Kwa pamoja. Nipe experience kipindi mama Mungu anamuita. Nimeambia mama alisha tutoka. Lakini nilisikia kitu kwamba ulikuwepo around.
Yeah.
You were there. How was it? Na ukiwa na inawezekana ulikuwa mdogo japo mama anaondoka.
Kipindi ambacho
Unasikia ulikuwepo na inaonekana ulikuwa sio mdogo sana, lakini ulikuwa unaelewa.
Yeah, nilikuwa actually from naingia form 3.
Form 3.
Kwa hiyo nilikuwa naelewa kabisa kila kitu.
Oh, ulikuwa mkubwa.
Sa ilikuwa hivi katika labda niseme nini? Msiba au tuseme nini ambao sijaweza kutoa sana machozi ni msiba wa mamangu.
Yeah. Kabisa.
Sio kwamba sikulia, ila nimelia, ila sio yani wewe ungekuwepo kama ungekuwa unajua ungesema like huyu vipi tena? Yani sikulia kwa sababu gani?
Okay.
And the moment mama ameamsha ameondoka. Nakumbuka nilikuwa nataka kabisa nianze kulia, maana mimi nilikuwa nimeamka nimemwandalia juisi na nini kumpelekea, ilikuwa ni Ocean Road hapo.
Okay.
Kwa asubuhi nimeamka saa 12 tunataka tuondoke, na shangaa watu wamekaa sebuleni wengi.
Okay.
Nikauliza kuna nini hapa? Wakasema wakashindwa kuniambia. Yaani walikuwa tu wananiangalia kwa sababu mimi ndo last born actually kwetu.
Okay.
Wananiangalia hawajui waniambie nini. Nashangaa tu dada akaingia anaanza kupiga kelele, analia mama mama. Nikaangalia, nikaelewa. Nikatoka, nakumbuka nikaenda chumbani kwa kuna sehemu kuna kabati, sehemu katikati kuna uwazi. Nikajikuta tu nimejiingiza katikati pale. Alafu nikaanza kulia, nikalia. Nilivyokuwa nalia, ilikuja tu sauti like ikaniambia directly, yani like unamliliaje mtu ambaye nipo naye?
Okay.
Kwa nilivyosikia from that moment sijai kulia tena.
Wow.
Tena nilivyotoka pale.
Oh. Wow. Kwa hiyo okay, sasa kutokulia kwako kumbe ulipata assurance kwamba mama yuko salama, what is going on?
Yeah. Yeah.
Don't cry.
Yeah. Ni kama nisiseme assurance tu, ila ni kama I was sure mama lazima aende kule kwa sababu I know my mom.
Okay.
Ila kile kitu ni kama kimenipa courage tu. Yeah, like so unalia nini wewe?
Now.
That's the thing.
Wow. Kuna watu wengine labda uliwashirikisha hichi kitu na ulipowashirikisha walikuonaje? Yani walikuelewa vipi?
Actually hata kina kaka zangu na nini kidogo walikuwa wanashangaa like mbona Joshua ndo afa. Yaani mimi nilikuwa sibembelezwi, walikuwa wanabembelezwa watu wengine. Sema kama kina kaka, kina nani.
Joshua, wewe na umri wako inawezekana ulikuwa unambembeleza hadi kaka yako.
Yaani kuna namna siwezi nikamsogelea kwa sababu nikimsogelea akianza kulia yeye ndo anaanza kunivuta sasa kwenye ule ila yani nilivyoambiwa ile neno nilikuwa sijui na ujasiri, sijui ulitokea wapi, yani ulikuja tu afu nikawa niko kimya.
Anaweza, okay.
Yani ni kimya, sio kwamba siumii, ila tu yani naamini yuko sehemu salama zaidi hata hapa.
Okay. Nataka nijue ni kitu gani ulijifunza baada ya msiba wa mama. Yaani ulivyoisha tu kuna kitu gani kiliingia kwenye akili yako ukajifunza kuhusu Mungu hasa
Okay. Okay. Kuna kitu labda niseme hivi kwa kuhusu Mungu kupitia mama, si ndio?
kupitia mama.
Mama ni moja ya watu ambao wameniinspire sana kumtumikia Mungu sana. Yaani kuna muda mpaka nakumbuka kuna siku alikuwa ananiombea mate yake akadondoka pa.
Okay.
Nikataka nitoe ulimi nichukue hadi yale mate. Yaani nikaamini yale mate yale.
Uyalambe. Joshua.
Seriously, yani ndio ujue jinsi gani nikasema yani kwamba kuna kitu yani kwa mama.
Una imani sana wewe. Kuna kitu mama ameimpact.
Yani sijui nilikuwa na muonaje kwa sababu mama alikuwa akimaanisha amemaanisha.
Okay.
Kuna kitu mama alikifanya ndo ameniachia mpaka kesho kutwa.
Wow.
Na kwa neema ya Mungu nyimbo hiyo nimeifanya kuhusiana na hicho kitu ulichoniuliza umepata kitu gani labda kupitia mama. Kuna nyimbo nimeshaifanya na itatoka. Mungu sasa atajua mwenyewe itatoka lini.
Wow.
Amen. Sasa kitu nilichojifunza ni kwamba mamangu niliwahi kumuuliza swali fulani ambapo wakati niko mdogo sana. Nikamuuliza kitu fulani, nikamwambia between me and Jesus, who do you love the most?
Okay.
Sijui hilo swali lilitokea wapi, sijui kwa nini.
Wewe ndio unamuuliza mama kwamba kati yako wewe na Yesu anampenda na
Mama, afu nilikuwa mdogo sana. Ya Yesu nani anampenda sana? Kwa sababu yani nilikuwa namuona anavyoishi, yani kuna namna yani akasema hivi.
yeah.
Sasa hapo sina ufahamu mzuri sana na Yesu, ila namjua. Yani najua kwamba ni Mwokozi.
Yeah. Yeah.
Nikauliza mimi na Yesu nani unapenda sana? Mama akasema, akacheka. Akacheka akaangalia akasema Yesu. Oi, nilimchukia Yesu. So utani nikasema Yesu ni nani huyu?
Anaiba upendo.
Kabisa yani nilikuwa ya kwa mama.
Anaiba upendo wako kwa mama.
Alafu ndio hivyo wa mwisho, alafu nikimwangalia nikasema huyu Yesu ndo nani? Nikamwangalia mama nikaona ni kitu kibaya, kikaniumiza.
Okay.
Kwa nikakaa sema siku zikazidi kwenda, zikaenda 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 zikaenda.
Yeah.
Nikaja kugundua katika kila kitu, na neno linasemaga kwamba ukiona umempenda sana labda kitu kingine kuliko Yesu, basi Yesu bado anasema bado hujampenda, yani bado hujaamua kumfuata.
Yeah.
Yani if there is something else that is more important than God, hakuna. Nikajifunza kitu kwa Abraham. Kile kipimo alichopimwa kumtoa Isaka, kama asingeweza kumtoa Isaka, sijui leo tungekuwa tunasimulia nini kuhusiana na Ibrahim. Umeona? Kwa nikaelewa like hata mimi mwenyewe kuwepo hapa ni kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Mungu. Yaani mimi kuwepo mahali hapa. Kwa hiyo mama akisema I am more important mimi zaidi ya wewe Mungu, sio ni kama chaos imetokea hapo.
Yeah. Mambo ya kuchonganishana.
Yani ukiacha tu yani ukiacha tu hicho ni abomination fine.
Na si unajua ana wivu Mungu.
Yani what if kama nimesema hivi afu kulitakiwa kuna kiumbe kitokee, mdogo wangu labda alitakiwa aje mwingine, alafu nimeongea kitu kama hicho, ni abomination. Yani ni kama natengeneza sijui kitu. Mama angesema, yani mama angesema ni wewe nakupenda zaidi ya nini, ya Mungu.
Yeah.
Ni kitu kibaya sana. So mwenyewe imefika point I can say that to anyone. Baba akiniuliza like mimi Yesu, na so kutani serious.
Okay. Wow.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Una vitu vikubwa, nimegundua kuna vitu vikubwa sana ambavyo Mungu ameanza kukufundisha fundisha ukiwa bado mdogo sana.
Amen.
Na inawezekana ina determine hata utumishi wako ulionao sasa hivi. Mungu akubariki sana.
Amen.
Tunakwenda kuimba wimbo gani sasa? Tunaenda tunaenda kufanya ibada. Tunaimba wimbo gani?
Yeah. Yesu kwangu ni maisha.
Yesu kwangu ni maisha.
Yeah.
I can see. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mtazamaji wa Roc TV, kama ndo umewasha TV yako, kipindi hewani Sauti Therapy, na tuko na Joe Cleopa. Waga, nimelipatia jina vizuri.
Josh.
Josh Cleopa. Mungu akubariki sana. Twende tukasikilize wimbo wa Yesu kwangu ni maisha.
Amen.
Mungu akubariki sana. Karibu.
Yesu anasema yeye ni kweli, njia, tena ni uzima. Oh. Paulo naye anasema sio mimi naishi bali Kristo ndani yangu. It is not me that liveth but Christ in me. Oh. Simple song simply says, Yesu kwangu ni maisha, siwezi lolote, ni zaidi ya mpaji, siwezi lolote. Aliniita sikujiita, siwezi lolote, ni zaidi ya mpaji, siwezi lolote. So we say hallelujah, siwezi lolote. Hallelujah, siwezi lolote. Si Yesu, Yesu kwangu ni maisha,
Kwangu ni maisha, siwezi lolote,
siwezi lolote, ni zaidi ya mpaji, siwezi lolote. Aliniita sikujiita, siwezi lolote. Haya, ni zaidi ya mpaji, siwezi lolote. Sing it again, say, si Yesu kwangu maisha, siwezi lolote. Hey, ni zaidi ya mpaji, siwezi lolote. Say, aliniita sikujiita, siwezi lolote. Hey, Say hallelujah. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Siwezi lolote. Hallelujah. Hallelujah. Siwezi lolote. Hallelujah. Hey, kwa kipawa chake kanikamilisha. Hallelujah. Siwezi lolote. Mimi si kitu bila wewe Yesu. Hallelujah. Siwezi lolote. Say hallelujah. Hallelujah. Siwezi lolote. Bila wewe mimi si kitu Yawe. Bila wewe mimi si kitu Yesu. Bila wewe mimi si kitu Yesu. Siwezi lolote. Umenikamilisha hale. Umenikamilisha hale. Umenikamilisha hale. Siwe. Yeah, hallelujah. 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 Say it. Hallelujah. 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 Praise the name of the Lord. Siwe si lolote. Kwa muda mfupi unaweza kutumia kumsifu yeye, maana hatuwezi lolote pasipo yeye si kitu. Hatuwezi lolote bila yeye. Hey. Ametukamilisha Yahweh, ametukamilisha Yahweh. Hatuwezi lolote. Say hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey. Hallelujah, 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 hallelujah. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Say hallelujah, hallelujah. Siwezi lolote. Yesu kwetu ni maisha, hatuwezi lolote.
Hapo nakumbuka wimbo wa Yesu kwetu ni rafiki wa miwaja pia,
Oh, omba kwa Baba wasikia
lakini twajikosesha, twajitenda vibaya.
tukimwomba
Omba Mungu
Mungu.
tu angesikia.
Amen.
Haleluya. Mtazamaji wa Roc TV, unajua kuna wakati mwingine natamani maisha yetu tungekuwa ni kuimba, tukumwimbia Mungu.
Amen.
Sijui kama kuna watu wanaenjoy kuimba vitu vingine.
Mwenyewe nashangaa.
Kuna wakati naonaga kama, sijui kama kuna watu wanaisikia hii raha ambao watu tunaisikia sasa tunapokuwa tunamwimbia Mungu.
Yeah, sure.
Nimependa huo wimbo, yani siwezi lolote.
Yeah.
Siwezi lolote.
Wezi lolote.
Yani hakuna kitu naweza nikakifanya mimi kwa uwezo wangu.
Yeah. Sure. Neno la Mungu linaongelea, lilikuwa linasema kuhusiana kwamba sisi hatujaweza kujiokoa sisi wenyewe kwa matendo yetu.
wala kwa namna yoyote nzuri ambayo tunaweza tukafanya. Ila neno la Mungu linasema ni kipawa cha Mungu.
Kabisa.
Kwa maana yake despite tunafanya chochote mazuri, usijicount you are the best kwa sababu ya mazuri yako unayotenda. Just count you're the best kwa sababu ya kile Mungu alichokifanya. Kwa hiyo ni kipawa cha Mungu ndio kimetuokoa, sio sisi matendo.
Amen.
Tutafanya na itakuwa mazuri na ni sahihi kufanya mbele za Mungu. Ila don't count that kupenetrate kwenda kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
It's only when you receive Jesus. That's the time.
Hivi Joe, unasomaga sana Bible eh?
Sijui niwekaje.
Hey, iweke hivyo hivyo.
Yani, yeah, I do read the Bible. I won't say like, but I do read the Bible.
Wow. Mungu akubariki sana. Sababu kule ndo kuna maarifa yote.
Amen. Sure.
Ninaona jinsi ambavyo uko loaded na material ya Mungu.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Kwa uimbaji huu unaoimba Joe, Mungu kuna kitu amekifanya kabisa.
Amen.
Hakuna kitu unaweza, kuna namna amekuwezesha.
Yeah.
Kuna namna amekuwezesha.
Sure.
Nimesikia kuna watu wengi bwana wamekuwa wanatamani kufanya kazi na wewe.
Okay.
Waimbaji wa gospel wanatamani wa kusign, uwe chini yao.
Yeah.
Kuna watu wengine record label, wanaitaga record label, wametamani pia uwe chini yao.
Yeah.
Lakini nasikia kuna kaugumu kidogo kanatokea. Hebu nataka unieleze vizuri.
Yeah. Okay.
Huoni kama unahitaji kusaidiwa? Huhisi kama unahitaji kusimamiwa na watu wengine?
Yeah.
Ni kwa nini kuna ngoma inakuwa ngumu kidogo?
Yeah, okay.
Kuna chochote labda Mungu anakuwa anakusemesha kwamba acha, au tu ni wewe hutaki?
Okay. Okay. Kwenye huo upande naweza nikaweka hivi. Sio kwamba sipendi kumenejiwa au kuingia kwenye lebo yoyote. Ila mi kitu nachokipenda katika kila kitu, wanasema unaweza ukawa deep ila not right. Unajua? Unaweza ukawa very deep ila not right.
Yeah. Kabisa.
Yaani unaweza ukawa una vitu vya kina ila huko right. Sasa kwenye record label naweza nikaingia, ila naweza nikafanya vitu vingi vikaonekana vikali, ila nisifanye kusudi. Sisemi wote walioniita ndo kwamba ingekuwa hivi au itakuwa hivi, ila najuaga sana mara nyingi na nimeona watu wengi wakiwa ndani ya label, na mara nyingi despite kwenye makubaliano yoyote wakiweka kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, ndio inakuwa ni sawa, wanakuwa wanaendea kwenye hayo mambo, wanaingia. Ila kuna muda wewe umesikia kitu alafu huwezi kukifanya kwa sababu label haitaki hivyo, inataka kitu kingine. Sasa hapo hiyo mibishano miwili ya kwamba God says this but the industry says this, unaelewa?
Oh. Okay. Inasema hivi.
Sasa huo mchuano hapo wakati mimi ndo unaoniogopeshaga sana kuliko kitu chochote. Siogopi kuingia kwenye industry.
Okay.
I want to get into a right industry ambayo haichukulii mambo kama ulimwengu, inachukulia kama ufalme, kwa sababu sisi ni wana, hatuishi, ndio tunatumika hapa na tunafanya na kupitia sisi Mungu anatawala hapa, ila kuna namna yetu ya kuenenda.
No. Kabisa.
Yeah.
Mimi nakuelewa. Kuna mwimbaji mmoja niliwahi kufanya naye interview. Akasema, wewe unaamini kama Joe, Mungu anaweza anakupa kula yako, unawezekana na vitu vingine vizuri kupitia hichi kitu unachokifanya. Unaamini kwamba hii ni career, uimbaji wako?
Kama ananipa?
Unaamini kama ni career au ni huduma?
Ukisema career which means na expect kipato ndani yake au?
Yes. Yeah. Una expect who expect. Nijue wewe mwenzetu unaishi rohoni, unaishi hewani.
Okay. Swali tata lina namna yake ya kujibu.
Sababu huyo mwimbaji alisema, unajua tuko kwenye huduma, lakini anakamsema kamoja, anasema ni ministry within the industry.
Okay.
Ministry within the industry. Anasema ni huduma ambayo iko ndani ya kiwanda hichi cha nani. Kwa lazima kuna huduma, hii huduma kuna industry ndani yake. Kwa vyovyote vile lazima industry itoe.
Mimi naweza nikaongea kitu kimoja kabla ya kufanya. Imeandikwa usitumikie mabwana wawili. Na kitu kikubwa kilichokuwa kinaongelewa pale ni fedha, yani ni mali, ni mali na Mungu.
Amen. Okay.
Sasa maana yake huwezi ukatumikia these two gods at the same time.
Okay.
Yani Mungu mpaka akamtoa shetani kaeka pale Mali, yani maana yake shetani hayupo, hahusiani, ni mali. Kwa mimi naona kitu kikubwa pale, kitu kikubwa ni after everything, what is the goal? Yani lengo kuu la mimi kusimama. Kwa hiyo mimi naweza nikasema katika hicho kitu siamini kama career.
Okay.
Though naamini kwamba itaniletea mawe. Yaani naamini kwamba kupitia hichi Mungu atanilisha.
Okay.
Atakavyonilisha, atajua atakavyonilisha. Ndio maana mimi kwangu ni vigumu sana kwenda sehemu afu mtu akitanguliza sana pesa. Sisemi ni mbaya pesa. Labda nielewe, sisemi ni mbaya. Ila ikishaenda kwenye kupambana kati ya Mungu na pesa. Yaani ikisha, yani nimekuja hapa afu ni kama inaanza kuweka sasa hapa Mungu afu hapa pesa, unataka nini? Labda like unipi sifanyi kweli. Sikatai, unaweza ukawa na hayo maamuzi na vitu vingine na nini, kwa watu wengine it's okay, sikatai.
Okay.
Ila kuna kitu kinakuwa unakuwa nini? Kuna kitu kinaongelewa kama kuwa consecrated, yani kutengwa, kama kitu kimetengwa kabisa.
Okay.
Kama mtu ametengwa kabisa na Mungu, like asiweke mbele pesa. Kwa pesa sio kitu ambacho nimekiweka mbele kwenye kitu sehemu zozote zile.
Okay. Okay. Kwa wale ambao wanahitajika kwenda kufanya huduma mahali na wanazungumza kiasi kwamba niandalie kiasi fulani.
Yeah. Yeah.
Kwa namna nyingine unataka kuniambia kwamba hawajatengwa kwa kazi hiyo.
Wametengwa. Sasa ndio maana nasema kuna, yani sometimes bro, unajua kuna zile covenant ambazo ni za watu wote na kuna za watu binafsi.
Wametengwa.
Na sometimes watu wanakosea kwa sababu ni ya mtu binafsi, wanashangaa anaileta kwenye jamii wakati sio ya kwake.
Okay. Kwa watu wote.
Mfano kama mtu akisema fungu la 10, hutaki kutoa fungu la 10. Mbona unashangaa ni yeye na Mungu. Hataki kutoa fungu la 10 hiyo, sema hataki kutoa.
Okay.
Ila kiukweli tunachojua principle, tunatakiwa kutoa fungu la 10. Elewa?
Okay.
Ila mimi sasa mimi najiongelea mimi, siwezi nikaongelea watu wengine.
Okay.
Kwa watu wengine wanaweza kawa na namna yao wanavyo operate na nini.
Okay. Wanakusikia kupitia Roc TV waimbaji wenzio.
Okay, sasa mimi kama mimi, mfano kama labda nijiongelee mimi nikitoa sehemu, labda ndio itakuwa hapo.
Okay.
Jiongelea mimi, it depends. Kama naenda na watu, it means hao watu ni responsibility yangu.
Okay.
Umeelewa? Kama naenda mimi am okay with chochote. Ila nikishakuwa na responsibility nyuma, mfano kama ni mwimbaji nimemchukua labda brother hapa, Brother Shaks, nikamchukua na brother. Natakiwa ni, yani natakiwa, kwa sababu natakiwa mimi ndo nitoe.
Okay.
Umeelewa?
So how do you do that?
How do I do that? Kutoa. Ni mimi sasa either kuwa na something else ya kuweza kuwapa, either sasa kupokea kule ambacho atanipa kuwapa.
Okay.
Sasa kupokea kule kwamba siwaekei guarantee kwamba sijui nitafanyaje.
Okay.
Naambia mimi
Kwa chochote wakupe.
hichi sasa ndo ninachoweza kusema kwamba nakuja na watu fulani fulani fulani. Na hicho kitu nimekifanya actually. Nafanya mara nyingi.
Au unafanya maana basi wewe utakuwa ni mtu wa pekee sana.
Mara nyingi zaidi.
Ngoja subiri, subiri, subiri Josh. Mfano unajua si tunazungumza kwenye maisha ya kawaida.
Yeah.
Tunaishi bwana.
Okay. Yeah, sure.
Umeitwa ukafanya huduma Kigoma. Tumekuona, tunapenda huduma yako, tafadhali njoo tuhudumie. Alafu anaishia hapo hapo.
Yeah.
Natakiwa tuna mkutano wetu mwezi wa 8.
Yeah.
Sio unanielewa?
Yeah, nakuelewa.
Kigoma ni mbali sana. Sasa hawajazungumza kuhusu chochote.
Yeah.
Kwa unataka kuniambia Jo, unachukua nani ulionayo unaenda. Unaenda mwenyewe.
Like nauli kila kitu nalipia naenda. Kama nikiwa na uwezo, kama ningekuwa na uwezo na kipato hicho cha kuweza kwenda, mimi kusema ukweli naenda.
Ukitoka unamaliza sasa unarudi. Kwa ukiwa huna huo uwezo unafanyaje?
Nikiwa sina nitawaambia. Nitawaambia mimi nimeshindikana na kitu fulani.
Kwamba?
Kuja naweza na sijakataa. Ila kama mngeweza kuniwezesha mimi kufika, no problem.
Kwa ukuta nauli ya basi kwenda 70,000, wanakutumia 70,000, hiyo ya nauli tu.
Yeah.
Alafu wakukupa na 70,000 ya kurudi.
Yeah.
To you it's okay.
To me it's okay. Ila to them hawatakuwa wametenda sawa. To me it's okay.
Kwa wao watakuwa hawajatenda sawa.
Hawajatenda sawa kwa sababu gani? Ukimpokea mtumishi hauwezi ukafanya hivyo.
Okay.
That's the thing. Yani ukimpokea mtumishi huwezi ukamwacha useme like natoa 70 kija huku hali njiani atafika, akifika sijui ataondoka. Hicho kitu umesikia? Naweza kusema so to me it's okay, tafika. Ila kwao itakuwa ni funzo. Mimi siongeagi kabisa seriously.
Okay.
Siongeagi.
Basi Mungu akubariki sana.
Amen.
Twende break kidogo fupi. Mtazamaji wa Roc TV, Bwana Joe hapa ana vitu vingi sana. Josh ana vitu vingi sana. Natamani Tuongee muda mrefu. Na sina maswali brother ya kukuuliza.
Yani mwenyewe nashangaa.
Tunakwenda break fupi, usitoke kwenye TV yako. Kabla tujaondoka nikukumbushe tu wewe ambaye ni mtazamaji wa Roc TV, usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii. Instagram jina ni Roc TV TZ na YouTube ni Roc TV TZ. Nenda kule ukasubscribe, wale wa YouTube twende ukafollow, andika chochote, tupe maoni yako au tupigie simu, tuandikie text kwa simu nambari 0763 10 20 30 na Mungu atakubariki sana. Twende break fupi, tukirudi mtumishi wa Mungu atakuwa na kitu kingine cha kutusemesha. Mungu akubariki sana. Amen.
Sauti Therapy.
Lord, we praise your name. Yes, we praise your name. That we praise your name.
Nataka nikuone zaidi,
Nikujue zaidi.
nataka nikujue zaidi, uwe ndani yangu, niwe ndani yako.
Uwe ndani yangu, uwe ndani yako. Nataka nikuone zaidi,
Nataka nikuone zaidi,
nataka nikuone zaidi,
nataka nikuone zaidi, nataka nikujue zaidi, uwe ndani yangu, niwe ndani yako.
nikujue ndani yangu, niwe ndani yako. Nataka nikuone zaidi,
Nataka nikuone zaidi,
nataka nikuone Bwana,
nataka nikuone zaidi, nataka nikujue zaidi, uwe ndani yangu, niwe ndani yako.
nikujue, uwe ndani yangu, ndani yako. Nataka nikuone zaidi.
Nataka nikuone zaidi.
Oh, ewe Mungu wa haki yangu, sikio lako sio zito, sisikie leo naja mbele zako kwa sifa.
Usifiwe kwa kinubi,
Kinubi, usifiwe na taifa lako, ewe Mungu wa haki yangu. Yeah. Nakupa moyo wangu Bwana, maana ndipo chemchem za uzima zitokapo. Nijaze nazo hekima zako milele. Apendaye usafi wa moyo, mema hujaa kwenye kinywa chake. Mfalme hupendezwa naye, kuwa rafiki. Nataka nikuone zaidi,
nataka nikuone zaidi,
nataka nikujue wewe, uwe ndani yangu, niwe ndani yako.
nataka nikujue zaidi, uwe ndani yangu, niwe ndani yako.
Oh, nataka
Nataka nikuone zaidi,
hili ndilo ombi langu,
nataka nikuone zaidi,
nataka nikujue wewe,
nataka nikujue zaidi, uwe ndani yangu, niwe ndani yako.
uwe ndani yangu, niwe ndani yako. Nataka nikuone zaidi.
Nataka nikuone zaidi.
Call on the name of the Lord, say yeah. Yesu, Yesu, Yesu,
Yesu,
Yesu, Yesu, oh, Yesu.
Yesu, Yesu.
Sinataka
Na kwa hilo neno nitalijenga kanisa, na wala milango ya kuzimu haitaweza. Lord, we stand right here now knowing that all things are possible through Christ that strengthens us. Tunayaweza mambo yote katika Kristo atutiaye nguvu. We see what Jesus did and we do what Jesus did. Hallelujah. We come unto you, O God. We come unto you, O God. Nataka nifanane nawe.
Nataka
Come say Yesu, Yesu, yeah.
Yesu.
Yeah.
Yesu.
Oh, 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 oh.
Yesu.
Nataka.
Nataka kufanana nawe. Yesu. Yesu.
Just wanna be more like you, God.
Yesu.
Oh. Nataka kufanana. Man.
Na
Yeah, nawe. Just like David, just like Moses.
nataka
Nataka kufanana na.
Amen. Amen, amen. Hakika tunatamani kufanana na Bwana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Joe Cleopa.
Amen.
Kuna kitu kikubwa Mungu amekiweka sana ndani yako.
Amen.
Haya akawe ni maombi yako, mwambie Mungu natamani, natamani. Kipindi Mungu anakupatia wimbo, ulikuwa kwenye hali, ulikuwa kwenye situation gani kiroho? Kwa nini nataka kufanana?
Sikuwa kwenye situation yote ambayo maybe inaweza nikaisema ni mbaya au nzuri au na, ila mpaka leo, mpaka kesho kutwa, mimi nasemaga kitu kama hichi, like nataka nifike kuwa kama Yesu. Like hakuna point yoyote itafika nitasema nimekuwa kama Yesu.
Amen.
Ninataka kuwa kama Yesu. Kwa that's the thing.
Mungu akubariki. Hii inanipa swali moja hivi. Nasikia Mungu alikusemesha kuhusu huduma yako wewe binafsi kwamba Joe utakuwa mtumishi wangu, utanitumikia.
Yeah.
Nilipata hiyo code. Unaona, nilipata hiyo code.
Yeah.
Kwa Mungu alikusemesha wewe mwenyewe.
Sure.
Na by the time nafikiri ulikuwa uko shule.
Yeah.
Natamani tu kujua kwa sababu kuna watu ambao wanafanya huduma kama wewe.
Yeah.
Sasa hawajui, inawezekana hawajui kama wameitwa au hawajaitwa, kwa sababu uimbaji ni wito.
Yeah. Yeah, sure.
Lazima uwe umeitwa, si ndio hivyo?
Yeah.
Yaani kama unaimba na hujaitwa, ina maana utakuwa unafanya issue ambayo sio ya kwako.
Kama
Inawezekana wewe ulitakiwa uwe labda mwalimu wa shule ya msingi, ndio wito wako ulipo, afu ukawa mwimbaji.
sure. Sure. Yeah.
Natamani unieleze kipindi Mungu anakuita sasa uwe mtumishi wake. Kwanza ni kweli hii kitu kwa Mungu alisema na wewe kabisa?
Yeah, ni kweli. Ni kweli, labda nitakavyoelezea baadaye ndio itaeleweka kivipi ilikuwa.
Hebu elezea ilikuwaje?
Okay. Kama nilivyosema, sisi kwenye familia yetu wote ni waimbaji. Mimi tangia mdogo nimekulia madhabahuni. And like baba ni mchungaji, mama ni mchungaji actually. Kwa nimekulia madhabahuni, nimeona kina kaka akiimba, kwa na mimi nimeanza kuimba and stuff. Unajua utajikuta tu umejumuika naye kwa sababu sote tunaimba. Kwa naimba, nafanya kila kitu, napenda mwenyewe kuimba, nikikaa nitaimba.
Yeah.
Nitaitwa sehemu niimbe, nitaimba.
Yeah.
Ila haikuwa kwamba iko confirmed kwamba like this is your place.
Okay. Okay.
Ilikuwa bado. I remember ni 2020.
Okay.
2020 mwezi wa 11.
Okay.
Kwa nimelala nikaota.
Okay. It was a dream. Okay.
Ni ndefu, yani ina namna yake. Kwa ni ina namna yake, ni na urefu wake. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto nikaamka, nikajua okay, sawa. Nikaenda direct kwa baba. Nikamwambia hivi na hivi na hivi baba, mimi nimeitwa huku.
huduma. Nikachill. Na nilikuwa nimefaulu vizuri kuendelea. Kumbuka na nini. Nimemaliza mimi actually unasemaga ni chali kama ulivyosema mara kwanza. Mimi ni mtoto. Ila sio mtoto sana, ila ni mtoto. Sasa kirudi ilikuwa 2018 ndo nilimaliza mimi kidato cha 4.
Tunaelewa. 18.
18.
Okay.
Sasa nilikaa nyumbani sana, nilifaulu kuendelea na masomo, ila nilikaa nyumbani nikiwa naenda ku sema labda ile siku ya kwanza kwenda shule, nianze kwenda, narudi nyumbani, nashindwa.
Unashindwa kwenda.
Yaani nashindwa kwenda. Naenda tena, nashindwa.
Hapo ulikuwa umefaulu kwenda kidato cha 5. Kwa hiyo hizo siku za mwanzo kwenda shuleni kidato cha 5, ukienda unashindwa, ukuta umerudi nyumbani.
Yani ilikuwa nikienda yani narudi nyumbani.
Okay.
Naambia nashindwa.
Okay.
Baba basi akarecommend akasema like basi nenda kwenye 5 na 6 hata ya mwaka mmoja piga papa. Basi kama hutaki unaona kama, nikasema haya, hiyo deal sawa twende.
Yeah. Okay.
Nikaenda, naenda nikashindwa. Nikarudi tena nyumbani.
Okay.
Hapo sasa bado sijaota ndoto, hata sijaota chochote hapo.
Ah, okay.
Sijaota chochote. Nakuja sasa kipindi chochote nikasema okay basi nenda chuo. Nikaandika wapi? Wapi panaitwa NIT.
NIT, okay.
NIT.
Chuo cha uhasibu kile. Ah, ni TIA kule. NIT chuo cha usafirishaji.
NIT cha mambo usafirishaji na nini ya.
Okay, okay.
Nilijiweka hata sikumbuki kozi gani nilichagua. Maana mimi kile ule muda yani nilikuwa hata sielewi nini nilichagua tu mpa.
Ukawe msafirishaji au ukafanya?
Yaani sikumbuki ilikuwa sio kwenye usafirishaji wala sio haikuwa kwenye kuendesha sijui nini au sikumbuki sema ilikuwa sehemu gani.
Okay.
Nilitaka tu niwafurahishe wazee. Unajua nilikuwa natafanya kwa sababu mimi bado nilikuwa sijajijua nataka nini.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nataka niwafurahishe wazee. Kwa nikatoka nikaandika nikaenda. Nikakubalika kila kitu. Siku ya kwanza ya kuripoti ile nikafika chuo hivyo hivyo. Nikarudi tena nyumbani. Nikamwambia ila pia baba yani namheshimu sana babangu na namuelewa. Kufanya vitu vyote hivyo angekuwa mtu mwingine hapo sijui ingekuwa poje. Yani ingekuwa ni kitu kingine.
Okay.
Kwa kurudi sana nyumbani vile nikaenda. Nikamwambia tena baba nyeusi.
Naona giza.
Naona sijui yani sijui. Sio kwamba shule ni yani sijui naona ni nini.
Ni ile tu huoni huo mpenyo.
Yani sioni yani kwa sababu nilikuwa naenda kuchukua kitu ambacho hata mwenyewe sijui kama nitaenda kufanyia kazi. Yani kwa afu kuna kitu nimewahi kukiona mbele na kwa ndugu zetu hawa yani mtu kafanyia kitu ambacho hajakipenda kawafanya kuwafurahisha wazee, kamaliza mpaka na degree na nini, afu mwisho wa siku hafanyi hicho kitu, ndio ameanza kukifanya anachokipenda.
Yeah.
Sasa umepoteza muda mrefu kinyama, hizo hela umepoteza muda mrefu kinyama, bora ungefanyia yani bora hizo hela ungechukua kuinvest kwenye sehemu yako nyingine.
Kabisa.
Sasa hicho kitu mimi kilikuwa kinanidisturb, like naenda ndio, ila mwisho wa siku nisipofanya yani itanichoma mara mbili zaidi. Kwa hiyo nikawa narudi nyumbani.
Ikawaje sasa?
Sasa nikabidi nirudi nikamwambia baba sijajua. Mungu wa kwanza tuangalie. Kwa hiyo kwenye kuangalia pale nikawa tu niko home. 2019, 2018, 2019, 2020. Niko tu nyumbani. Chill na baba pale, imeenda 2020 sasa mwezi wa 11. Mwezi wa 11. Na naogopaga kusema hivi au kuongeaga hichi kitu kwa sababu gani? Wengi wanachukulia mtu yote anayesema nimeitwa huduma ni kwamba wanakimbia tu shule na yani ndio inachukuliwaga hivyo yani.
Okay. Yeah. Inaweza ikaonekana hivyo. Yeah.
Kimbia tu shule ni kwamba huyu hana lolote, ni amekimbia na sasa ni huduma That's the thing.
Hataki tu kusoma huyo. Ah, kabisa.
Ila mimi nilichokiona, kwani natakiwa nielezee na hiyo ndoto kabisa nilivyoiona.
Hapana, hapana, hapana.
Yeah, okay, thank you. Ko inaweza labda nikaweka tu some hints. Sema nimeona kwamba nilala tu usiku kama usiku mwingine.
Yeah, kidogo kidogo.
Mwisho wa siku tu pap naota niko kwenye baharini. Afu nipo na kitanda katikati.
Katikati ya bahari.
Afu kule hamna sehemu yoyote yani ya kutokea. Yani nilikuwa niko kwenye kichwa nawaza sasa hapa natokaje? Yani naondokaje sehemu na naondokaje hapa? Mwisho wa siku tu yani katika yale mawazo out of nowhere ikaibuka safina. Nikisema safina namaanisha kabisa ile ya Nuhu.
Okay.
Sasa sijui nilijuaje ile ni safina ya Nuhu, ila ndo akili iliniambia ni safina.
Okay.
Kanyanyuka vu, nilivyonyanyuka pale akili yangu tu ikajua kwamba hii ndio njia. Yaani kwamba kupitia hii safina nitavuka. Nitaenda sehemu. Nilivyojua tu hivyo, nikajikuta tu sipo tena hapo. Niko kwenye kikundi fulani hivi cha watu na kiongozi wao wanapiga makofi.
Okay.
Piga makofi, umepita, wananiambia umeshinda, umefanyaje?
Okay.
Yaani wananiambia like well done, well done. Sasa kunipigia makofi mimi nikawa nawashangaa siwaelewi, yani wanapiga makofi. Kiongozi wao akaja akani wao. Hivyo ni wao zilipita tu nguvu, yani radi kati yetu.
Mm.
Akarudi nyuma akaniangalia, afu akani wao tena.
Mm.
Zikapita tena radi. Afu mwisho siku tena wale wakapotea vu.
Mm.
Wakapotea, yakatokea madirisha matatu. Madirisha matatu makubwa.
Mm.
Makubwa, moja, mbili, tatu, yamefunguka mawili.
Mm.
Nikawa naangalia ile ya tatu mbona haijafunguka? Likawa linajifungua, linataka kama lifunguke afu linajirudi. Lifunguka, funguka.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda kwenye hilo ambalo halijafunguka. Nikalishika ile nafungua hivi ndo nikawa nimeamka. So from that point sikujua hivyo vingine mara ya kwanza, kwa mara ya kwanza sikujua vinamaanisha nini, ila nilijua kuna kitu natakiwa nianze, kuna huduma inaanza.
Okay. Mm.
Yaani nilichojua ni kwa sababu watu niliowaona na vitu vilivyotokea na interpretations ambazo nimejaribu kuwafuata viongozi wangu kuuliza na hata mimi mwenyewe nikagundua there is something ambayo inatakiwa ianze.
Mm.
Ndio nikatoka nikaenda kumwambia baba directly, ilikuwa mwezi wa kwanza, nikamwambia naenda kukutana na kiongozi fulani ataniita yeye, sio mimi.
Mm.
Ataniita na itatokea hivi na hivi. Niliongea kama chizi, yani nilikuwa utafikiri vile najua, yani utafikiri na uhakika, sijui nilipata wapi confidence.
Okay. Mm.
Kweli haujapita hata mwezi, mwezi wa 11, mwezi wa 12 nimepigiwa simu. Kuhitaji hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, sawa. Milele na milele, maana yake tutumika pamoja. From that moment, poof, ndio hii hapa sasa hivi.
Amen.
Amen.
Na yale maandishi mawili yaliyofunguka unayakumbuka kwa ni maandishi gani? Herufi.
Soma madirisha.
Yaani madirisha, nikajua maandishi yalifunguka.
Madirisha mawili yalifunguka ila ile moja.
Okay, Mungu akubariki sana.
Amen.
Nilikuwa natamani nikuchimbe hapo tupate hii story.
Okay.
Lakini Mungu akubariki sana. Muda, naona muda unatutupa mkono.
Amen. Yeah, sure. Amen.
Mpaka hapo mimi pia ni mtu wa kiroho.
Yeah. Amen.
Mimi nimeelewa Mungu amekuita. Yule ambaye anahisi kama sio umekimbia, sio shule hutaki tu kusoma, atajua.
Yeah.
Unajua mambo ya rohoni wakati mwingine ni magumu sana kwa njia ya mwili kuyaelewa.
Mm-hmm. Sure.
Yeah.
Sure.
Lakini watu ambao rohoni they understand kwamba kuna watu wameitwa.
Yeah. Yeah.
Wakati mwingine kama ulivyokuwa unasema ungesoma kabisa jeo, wazazi wangefurahi.
Yeah. Yeah, sure.
Kipindi unasubiri wewe ukawe engineer wa majengo, wangeshangaa unaimba tu mpaka unashinda kuelewa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile hela yetu Ehe.
Afu na professional yangu pembeni. Though nimekuja kuelewa kitu, sorry, mwishoni tu hapa na kumalizia ni kwamba shule ni muhimu na kila mtu anatakiwa apitie shule na ni muhimu sana.
Mm. Yeah. Yeah, kabisa.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja ambacho kimenifanya nisiendelee na shule sio kwamba nimeitwa.
Mm.
Ni kwamba nilikuwa sijui natakiwa nifanye ni kitu gani.
Yeah.
Yaani sijui nini. And right now as I'm speaking najua ninachotakiwa kufanya. Kwa hiyo ikitokea mkiniona pia nimepotea nimeenda shule.
Yeah. Inawezekana kabisa ungepata wakati mwingine mtu kipindi kile angekwambia umeitwa kabisa, unajua ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji. Maliza tu shule yako, soma, lakini ni mwimbaji. Inawezekana ungesoma.
Yeah, that's the thing.
Yeah, inawezekana kabisa. Uongo eh?
Yeah, kwa sababu sikujua ninachokitaka kabisa.
Anakuambia ulikuwa hujui, yeah. Mungu akubariki sana. Na mimi nakuombea Mungu kwa sababu tayari sasa hivi tuna assurance, tunajua Mungu ametuitia nini.
Amen. Yeah.
Kwa kusudi tunalijua.
Sure.
Nakuombea Mungu urudi shule na utamaliza.
Amen. Na imefika. Imeisha. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Twende tukaimbe sasa wimbo wa mwisho.
Amen.
Maana naona muda umetutupa mkono na bado tunaona kuna kitu Mungu anatamani kuendelea kusema na watu.
Yeah.
Tunaimba wimbo gani sasa hivi?
Kwa sababu tunamalizia, nataka tu tukiri tukisema kwamba hatuna Mungu mwingine ila ni yeye tu.
Hatuna Mungu mwingine. Basi Mungu akubariki sana.
Amen.
Karibu.
Ni wewe tu, ni wewe tu, wewe tu, sitaabudu Mungu mwingine ila
Sio mali wala fedha, ila wewe tu, ila wewe tu. Say, sitamuinua ila wewe, sitamsifu Mungu mwingine, yeah, ila wewe tu, ila wewe tu, sitaabudu ila wewe tu, ila wewe tu, sitaabudu Mungu mwingine, ila wewe tu, ila wewe tu, sitaabudu Mungu mwingine, ila wewe tu. Say Jehovah, Jehovah, nitakuabudu wewe, yeah. Nitakuabudu wewe. Say Jehovah, hey, Jehovah, nitakuabudu wewe, si wewe. Call him Jehovah, nakuita Jehovah, nitakuimbia wewe, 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 sina mwingine. Say Jehovah, Jehovah, hakuna mwingine astahili ya ibada yangu, hakuna Mungu mwingine. Say wewe, si wewe, si wewe, wewe, ila wewe tu, yeah. Kimbilio langu ndiwe Bwana, maficho yangu ndiwe wewe, tabibu wangu ndiye. Haleluya, ila wewe sitaabudu. Yeah. Ila wewe, ila wewe sitaabudu. Siyo mali, siyo fedha, takutanguliza wewe kwenye dhoruba kali, kwenye dhoruba kali, dhiki, hofu na mashaka, sita abu. Nipitapo katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vinifariji. Wewe tu, ila wewe tu, wewe tu, yeah.
Tanda langoni mwa hema yetu, nachosubiri wewe useme, uonge na moyo wangu, si wingu lako limeshakwisha tanda langoni mwa hema yetu, sinachosubiri si uonge na moyo wangu hemani mwako, hemani mwako tuzungumze mimi nawe.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Kuna namna Mungu amekupaka mafuta kwenye hili eneo. Sasa ninaona jinsi Mungu amekuaccept, amekutuma, amekuita uimbe.
Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Kabla hatujafika ukingoni, una neno gani la kuambia watazamaji wa Roc TV? Kamera hii hapa.
Roc TV.
Yeah.
Okay, kitu ambacho naweza nikisema kikubwa kuliko vyote
Yeah.
is you deciding kitu gani unataka, realm gani unaitaka, the dark world or the light world.
Yeah. Okay.
Katika decision kubwa sana za kufanya ni hilo, kwamba ni Yesu basi Yesu, kama ni ulimwengu basi ni ulimwengu.
Okay. Ah, okay. Yeah.
Na Biblia kama inavyosema, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believeth in him should not perish but have everlasting life.
Yeah.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Wa milele.
I just need you to receive Christ and leave him alone, kwa sababu kuna mambo ni magumu sana kuya accept na kuyaongea kwa namna ya kibinadamu, ila kwa namna ya kimungu kila kitu kiko wazi na kitu sahihi kinajulikana na kitu kibaya kinajulikana.
Amen. Amen.
We should do the right thing.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante sana kwa kuja studio za Roc TV.
Amen.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Kiukweli imekuwa ni blessed Sunday.
Amen.
Ya, kuna namna tunakwenda kulala kwa ushindi sana.
Amen.
Tuna expect kukuona tena ukitutembelea studio zetu za Roc TV.
Amen. Amen.
Karibu sana.
Asante sana.
Amen. Mtazamaji wa Roc TV, asante sana kwa kutupa muda wako. Mpaka sasa kipindi chetu hakina la ziada. Kuna vitu vingi najua umemsikia Mungu anasema na wewe hapo ulipo nyumbani. Kama kuna shuhuda yoyote ambaye imetokana na ibada hii ya Sauti Therapy, usiache kutuandikia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, nenda ukatu DM kule. Unaweza ukatupigia pia simu, hata kutuandikia SMS, pia WhatsApp kwa namba 0763 10 20 30. Na sisi tutasoma ujumbe wako, utatutia moyo sana. Mungu akubariki sana. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki cha Sauti Therapy, nikiwa na crew yangu yote TX, tukiwa na mtumishi wa Mungu Amasha, tuko na Gideoni, tupo na Elneus, tuko na Edgar, tupo na Shukuru, Therapy Group wapo, Glory, Mungu amemrejesha Glory amepona, Tamwa, tuko na Faith na mtumishi wa Mungu Papa Mutu ya Kongo hii. Tuko na mtumishi wa Mungu Beni Solo. Kwa niaba ya wote, pia kuna Mloe yuko anatusaidia mic zetu kidogo zikae sawa. Sisi bana hatuna la ziada. Jina langu naitwa Zamoyoni Alex Juma. Endelea kuangalia vipindi vingine vya Roc TV. Nikutakie usiku mwema. Tukutane Jumapili ijayo. Mungu akubariki sana. Amen.
Sauti Therapy.
Mungu mwingine ila wewe, wewe sitaabudu, sio mali wala fedha,